Donc iko kitu moja ya kukuwa na jirendre compte. Wakati nyo una prendre conscience, pale njo unaenda tambua. Njo anasema kumbe mtoto amekufa. Lakini wakati nye alitambua kwamba mtoto alikufa, neno la Mungu nasema akatazama, na neno la Mungu nasema akatazama sana. Tunajua attitude enye wamama wanakuwa naye par rapport na watoto yao. Ingelikuwa we mama yake mtoto, unalala na mtoto yako vizuri usiku, lakini asubuhi unaamuka unakuta mtoto amekufa, ungelifanya nini? Kitu cha kwanza, wamama wanazipanike, watapanike, watapanike. Ile kilio ile itavuta watu yote. Me kitu yenye nitakwambia siku za leo, wakati yenye unapanike mbele ya probleme, inaweza kuwa probleme yenyewe peke unaweza pata solution kwa ajili yao. Me wakati yenye wewe unapanike juu ya kwamba utakuwa trouble, hautapata tena solution. Huyu mama kaikala akatazama. Wakati anatazama, anatazama sana, akaona kwamba huyu mtoto yenye walimpatia yenye alikufa hakukuwa yake. Na sena pale akasema, kumbe huyu mtoto wenye walinipatia si mtoto yangu mwenye nilimuzala. Na kuishia tu pale. Na wakati yenye alitambua kwamba huyu mtoto mwenye anakufa kukua yake, akasema huyu mtoto mwenye anakufa sio yangu, lakini huyu mtoto mwenye ko hai njoko yangu. Na pale wakaanja bishana, wakabishana, wakabishana. Telma iki mambo lipita katikati ya usiku, hakukuwa na mwenye angepasha kumtetea kufatana na identite yake yenye alikuwa naye. Hakukuwa na mtu ya kumtetea, kwani angelikuwa na Yesu na Yesu angemtetea. Amen, amen. Kuonana na kufatana na ile jambo, akashindwa, akashindwa. Lakini ndugu yangu, dadangu, niko na kutangazia kwamba Mungu atokake mbinguni kwa ajili ya kukutatua shida ya watu. Lakini Mungu anazidispose watu enye wanaweza kuwa kama msaada. Amen, amen. Anazidispose watu kukua kama msaada. Mimi na wewe tumepatikana hapa, kwani kuko vitu yenye wanaiba ndani ya maisha yetu, kuko maisha yenye tuko naishi yenye haiko yetu, kuko madroit yetu yenye watu wanabeba. Lakini leo tuko natafuta tuingie ku destiny yetu. Ndio maana Mungu anatuongoza hapa. Najua kwamba kwenye Mungu anakuongoza hapa, hapa msaada wako ndio utatoka. Kwani asha dispose mtumishi yake kukuwa msaada kwa ajili yako. Kwenye wewe ulikuwa limite, anajua kitu kenye anaweka ndani ya mtumishi yake kwa ajili ya kukusaidia. Ndio maana kwa ajili ya huyu mama hiki shida kimbeba kumfalme, na tayari Mungu alidispose Roi Salomo, alimpatia akili, alimpatia hekima kwa ajili ya hukumu watu wake, kutambua iliyo mema na iliyo mabaya. Na haya wanawake wakaenda kwa mfalme Salomo. Wakati wakaenda, huyu mama mwenye alipoteza mtoto pale ndio akapata nguvu, akaanza eleza mambo jinsi ilivyopita. Na wakati akaanza eleza, akaeleza kwa makini, akaeleza jambo gisi walizala, gisi walichukua mtoto yake katikati ya usiku. Akaeleza yote akamaliza. Na mwanamke mwenzake alikuwa pale pale tu, hakukuwa na jambo la kufanya. Lakini mambo yenye litoka kinywani mwake, anasema tu ule yenye njoko hai njoko yake, yenye anakufa njoo iko kwa ya mwenzake. Lakini kupitia akili na hekima enye Mungu alimpatia mfalme Salomo, mfalme Salomo akasema hapana, kuliko kuona hawa wamama kubishana, akasema wampelekee mpanga. Anasema wampelekee mpanga juu ya nini? Juu ya kutatua shida hawa wamama wawili. Akasema wagawe ule mtoto. Hivi gisi viko na bishana, wagawe mtoto katikati, kila mtu achukue yake. Amen, amen. Na huyu mama mwenye alijua mtoto haiko yake, strategia ya kwanza ilishue, ilieshue, akakamata strategia ya pili, akaitika. Akasema alijua ya kwamba mtoto sio yake, ndio maana anasema waue ule mtoto. Na neno ingine yenye anasema, kisha nena mfalme, Ndio alivuta angalisho yangu sana. Anasema wamuue juu ya nini? Juu wawili yote wakose ule mtoto. Juu alijua kwamba ule mtoto sio yake. Amen, amen. Hivyo hivyo ndio ulimwengu wa giza kuna badilisha strategy kwa ajili yetu. Walikupima kupitia magonjwa, unashindwa. Wanashindwa kukutia chini. Wakati wanaona wameshindwa kukutia chini, pale pale tu watatafuta kukuangamiza. Wanaona ya kwamba watoto yako ndio watoto wenye wiko na akili sana, wanatamani kuharibisha. Wanaona kila strategy yote yenye walifanya ilishindwa, na pale watasimama tena kwa ajili ya kuua hivi weye na wao wakose. Amen, amen. Ndiyo maana mwanamke lazima wagawe ule mtoto hivi wao wili yote wapoteze. Lakini Mungu kwa mwema sana. Mungu kwa Mungu mwenye anateteaka wale walio wake. Mungu kwa Mungu mwenye anazijustifie malgré identité ya ule mwanamke. Mungu alisimama a faveur yake kupitia mtumishi, kupitia mfalme Salomo. Akasimama kwa ajili ya kumtetea, na mfalme akasema mupe mwanamke huyu mtoto yake. Kwani alitambua ya kwamba mtoto ilikuwa yake, mtoto haikukuwa ule ya mwanamke mwenye alisema wamugawe katikati, kwani shabaha ya ule mwanamke ilikuwa wao wawili yote wapoteze. Amen, amen. Shabaha yake ilikuwa wao wote wapoteze. Hivyo hivyo tu wadui wanasimamaka kwa ajili ya kutupiganisha. Wadui wanasimamaka kwa ajili ya kutuvitanisha. Na zamani ilikuwa wakati yenye tulifinikwa na giza. Lakini niko na kutangazia leo, we mwenye unapokele Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi ya maisha yako, we mwenye unapokele Yesu Kristo kwa haki na kweli, na uko naishi ndani ya oga Mungu, jua kwamba Yesu takuwa nuru yenye tangazia maisha yako, na giza itakuwa na uwezo na mamlaka juu yako. Ajua kwamba hata kama giza lifinika maisha yako, nuru imepambazuka kwa ajili yako. Ndio maana neno lake kuna sema hamuka, kwani nuru yako imefika. Amen, amen. Nuru yako imefika. Ndani ya giza tunakuwa inconscient. Tunakuwa inconscient. Ndani ya giza hautaweza kutambua kitu. Ndani ya giza hautaweza kudifférencier. Lakini wakati yenye nuru inaingia ndio utaweza kudifférencier. Utajua enyeko yako, utajua enye haiko yako. Ndio maana nuru yako imefika. Amen, amen. Na Mungu akasimama akaleta ushindi kwa ajili ya huyu mama. Akaleta ushindi, akarekipere mtoto wake mwenye alikuwa hai. Anarekipere ule mtoto. Ndio maana niko natangaza kwamba we mwenye unafika siku za leo hapa, huyu Mungu mwenye alitetea huyu mwanamke anamjustifie na akarekipere mtoto wake mwenye alikuwa hai, mwenye walibadilisha na mwenye anakufa. Haijalishi shida yako kwa nini, kama walikamata afya yako, walikuachia magonjwa, Mungu konenda simama kwa ajili yako, kwa ajili ya kurestore haki yako. Kama walisimama walinyang'anya haki yako, Mungu kona simama leo kwa ajili yako. Amen, amen. Mungu anasema tusiogope. Yeko mtetezi aliye hai, atatupatia ushindi juu ya maadui zetu. Sawa sawa, neno lake kunasema analeta ushindi kwa ajili ya mwanamke mwenye alikuwa mkahaba. Ndio maana atenda leta ushindi kwa ajili yangu mimi na wewe. Muda imetimia turekipere enye tumepoteza ndani ya maisha yetu. Ndani ya ignorance tumepoteza mingi, ndani ya usingizi tumepoteza mingi, lakini neno la Mungu imeshuka leo kwa ajili yetu kwa kutuweka huru. Kwani neno lake nasema mutasikia neno langu na neno langu itawafungua, mtakuwa huru. Amen, amen. Ndio maana neno leo kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo simama, tazama maisha yako. Eske maisha yenye uko unapitia iko tu maisha ya mtu mwenye anapokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Eske iko maisha ya mtu mwenye ko héritier? Héritier. Eske iko maisha ya mtu mwenye ko héritier? Tazama nini waliiba ndani ya maisha yako, nini ndio yenye walibadilisha. Wengine wanabadilisha destiny yao, wengine Wanatosha amani yabo, wengine furahi kwake tena, wanakuwa ndani ya huzuni. Lakini leo kwa siku yako, leo kwa siku yako, leo kwa siku yangu, mimi natambua Mungu alikuwa anaona tulikuwa ndani ya hali ya usingizi, jua ila hatukukuwa na parvenir kurécupérer droit yetu, lakini muda imetimia hivi Mungu atutetee. Muda imetimia hivi Mungu atujustifie. Muda imetimia hivi Mungu ajustifie hiki huduma. Muda imetimia hivi nuru ya hiki huduma iangaze, na hiki joko neno na iko habari njema kwa ajili yetu. Kitu yenye unaweza fanya, prendre tout conscience, prendre conscience, prendre conscience wakati yenye unatambua yenye unaiba ndani ya maisha yako, amuka. Na wakati yenye utaamuka, jua kwamba kuna mtu mwenye ko nyuma yako kwa ajili ya kukusoutenir, kwa ajili ya kukupatia ushindi. Acha ile neno kuwe kwa ajili yangu, acha ile neno kuwe kwa ajili yako, acha neno likuwe kwa ajili yetu mchana leo. Na mchana leo ikuwe mchana restauration, mchana leo ikuwe mchana yenye Mungu atatujustifie, mchana leo ikuwe mchana récupération. Watoto wa Israeli wakati yenye walitoka ku Egypte walisema hata shendani yao hawataacha. Ndio maana wewe quelque soit yenye waliiba kutoka madhabahu kwenu, kama walienda loga na nyele yako na nguo yako yote yenye walienda reku kuzimu, leo enda récupérer na uingie kundani ya droit yako. Leo enda récupérer hivi uingie ndani ya identité ya mtoto wa Mungu yenye uko nayo siku za leo. Acha neno Mungu abariki ile neno kwa ajili ya wale yote wanasikia, na gisi we unasikia ile neno, acha ile neno ende timie ndani ya maisha yako.